Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na umefika siku nyingine hii kwa uweza wake. Ni asubuhi njema, of course kijibaridi na kadhalika katika shughuli za hapa na pale, lakini kando na hayo yote tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Naam, wiki hii of course of late tumekuwa tukichambua, tunachambua kisa kimoja na Mungu ametuwezesha. It is not planned, but nashukuru sikupanga hivyo, but Mungu ndiye amekusudia. Kwa hivyo unapopata neno hili jua kwamba ni neno la Mungu kwa ajili yako kwa wakati kama huu, maana ni Mungu ambaye amekusudia kwa wakati kama huu. Kwa hivyo usikate tamaa. Of course last week tulikuwa tunaongea kuhusiana na usiogope, na tukagundua kwamba kuogopa ni roho na vile ambavyo utakabiliana nayo na madhara yake. Na hilo basi pia tunaposonga mbele katika mwaka huu, naona kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuandalia mwaka huu, na ndiposa basi twazidi kwa pamoja tukitiana moyo, tukijua kwamba katika safari hii tu zaidi ya washindi, licha ya changamoto na mambo mengi ambayo tutakumbana nayo, tu zaidi ya washindi. Kwa hivyo kwa leo tutakuwa naendeleza pale tuliacha jana. Juzi tulisoma kitabu hiki, kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10, 11 na 12. Jana tukaongeza tukafika 13. Leo niruhusu tuongeze kuanzia 10 mpaka 15 ili upate kujua. Na unajua soma mpaka na pale tulisoma, ili kama ni mara yako ya kwanza angalau upate context, lakini ikiwezekana kama ndio unajiunga nasi mara ya kwanza, rudi uanze. Leo ni siku ya Thursday, siku ya hashtag TBT of course Thursday, lakini rudi nyuma uanze, was it on Tuesday or Monday? Anza tu hii wiki, rudi pale nyuma zile ambazo tuliweka. Ukienda kwa YouTube channel hii, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu kwenye YouTube channel, kwenye YouTube yoyote pale, app, kwenye simu, kwenye laptop na kadhalika. Ukishapata Victor Mandala Himizo, finya kwa videos. Hapa chini kuna neno videos. Ukifinya kwa videos itakuletea videos zangu kuanzia the latest kwenda mpaka ile ya kitambo, na niko na videos nyingi sana. Lakini basi zile ambazo ni neno la Mungu, utaona picha pale, picha yangu na neno na word himizo, hiyo jua kwamba ni hizo. Hizo zingine utapata si kwamba ni mbaya, utapata ni either vijimambo, pita pita za kwangu na kadhalika. Kwa hiyo basi make sure la mno asubuhi ya leo ni kwamba make sure umesubscribe. Kwa hivyo kwa wewe ambao unanitazama pale, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Nirudie tena, hapa chini tu kwa video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo enda tu click kwa hiyo neno subscribe hivi. In case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, which is not a must sometimes, kuambiwa, lakini ukiambiwa hivyo inamaanisha kwamba your Gmail account is not active on the gadget that you're using. Kwa hivyo weka tu Gmail account yako hapo, na si kwa sababu nyingine yoyote, ili tu tunapo upload chochote ama tufanya nini, unakuwa notified, unakuambia kwenye channel ya Victor Mandala kuna ABCD imekuwa uploaded pale, ama ako live, alafu unachagua kama unataka kuview ama hapana. Inakuwekea mpaka topic ambayo unaongea juu yake, inakusaidia kujua if you want to view or not. Kwa hivyo it's making your work easier. Kwa hivyo make sure you subscribe, alafu click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, alafu click thumbs up, inamaanisha like, nitakuwa vyema zaidi. Naam. Niruhusu basi tusome andiko, nimeongea sana. Tusome andiko hapa tunapozidi kwa pamoja, kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Niruhusu, mafua ilikuwa mafua inaishaisha. Naam, kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari wa 10 kuendelea hadi 15, Biblia inasema hivi: Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu wakimwambia Mose, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukwambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Misri, ingalikuwa afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa hapa huku jangwani. Naam, Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyookoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, nanyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Naam. Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata Waisraeli ambao wamefika mahali wananung'unika. Of course, kama jana tulivyojifunza jana, tulipata kutambua kwamba badala ya kufanya kile ambacho walitaka kufanya, walikuwa wananung'unika. Tulitambua hivi jana kwamba Walianza, unaona pale, walianza na kumlilia Mungu. Ai, wakamlilia Mungu kidogo, akaona hapana, hapa ni kama Mungu hasikii. Wakatana kwa Musa. Akamwambia, si tulikwambia. Na hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo. Twenda kwa Mungu tu kupitia. Ni kama kwa Mungu ni kupitia tu. Unaenda, oh Mungu, naomba unibariki na pesa, alafu unakumbuka naweza kula kakahongo mahali. So you see, unafika mahali unaambia Mungu unataka kitu fulani, lakini unakumbuka unaweza ukaiba mahali fulani, unaweza ukatenda tendo fulani ambalo si sawa. Ama Mungu niponye, mimi nahisi maumivu. Sisemi kwamba nahisi, ni mfano tu. Mungu nahisi maumivu, niponye. Alafu unaposema hivyo, unarudi kumbuka, siku ile mganga nilisikia mashuhuri. Kwa hivyo kwa Mungu ni kupitia tu, alafu napata idea zingine za kwenda kule ambako nataka kwenda. Na ndipo basi asubuhi ya leo anasema si tabia njema. Hiyo pia ni tabia chwara. Kwa hivyo napoangalia wakafika mahali wakaenda kwa Mungu kidogo, alafu the better part of andiko ama chapter hapo wanaongea kuhusu vile ambavyo walikuwa wanalalamika. Yaani watu wanaanza kulalamika. You know, sometimes complaining zingine has make sense. Has make sense. Itafikaje mahali mnaanza kutamani ati tungefia huko kuliko kufia hapa? Kifo ni kifo. Ukikufa umekufa, utakula na jiga, sitaisha. You'll be remembered for what you did and forgotten for what evil you did. Of course, the good you did, the good things that you did zitakumbukwa, lakini maovu uliyofanya utahukumiwa kwayo. Naam, wacha tusiende kule. Lakini basi napoangalia wakaanza kunungunika. Wananungunika, wanasema hapana, tulikwambia, tulikwambia. Do you know, hata sometimes nafikiria walikuwa wanamconfuse kiongozi wao sana mpaka anashindwa hapa surely. Kwa sababu ukiangalia mbele kuna Red Sea, nyuma majeshi wanakuja, kando kando hakuna pa kwenda, mtafanyaje? Watifu wangeamua wafike tu mahali waseme, wacha twende tutafute panya tujifiche fiche. Walikuwa wengi, kwa hivyo nikiangalia natambua kwamba walikuwa wengi. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilifika mahali kamfika huyu mtumishi wa Mungu akaona hapa ni kubaya. Naam, kwa hiyo basi mara nyingi na wengi wetu tunapenda kulalamika sana. Si kulalamika juu ya serikali. Yani you spend, si vibaya sometimes kuongea ukweli, hapa pako sawa na kadhalika, lakini don't spend the better part of your day, the better part of your time complaining. Unalalamika kuhusu rais, kesho unalalamika kuhusu opposition, kesho kutwa unalalamika kuhusu ndoa yako, hiyo siku ingine unalalamika kuhusu uchumi. Yani kila wakati anything, hakuna compliment anywhere. And you know what, hata kuna ndoa zingine ambazo kwa sasa hivi zimevunjika, kisa na maana ni malalamiko. Kivipi? Mme kila wakati ni kulalamika. Imagine wewe ni mke, mme wako akikuja kila siku analalamika. Leo kama atasema leo chumvi ni nyingi, kesho atasema uliweka maziwa kidogo, kesho kutwa utasikia ugali haikuiva, kesho ile nyingine anasema leo nunua mchele imekaa ugali, imepikwa na ugali. Leo kesho, yani kila wakati mpaka kwenda kitu ambacho ana complain. He will never compliment you or rather comment you. Hata kucomment kwamba umefanya vizuri, lakini inafika mahali anasema hai. Hai. Hata ufanye nini mzuri, hata uende utafute kwa mtandao umpikie chakula kitamu zaidi kulingana na wewe, that guy will never appreciate. Do you know that kills marriages? Pole pole. Unafika mahali unaona ni kama you see shetani anakuambia, unaona vile anafanya, hakupendi. That's why anafanyanga hivi. Na yeye anasema by the way, by the way, no wonder anafanyanga hivi. No wonder. Kumbe hanipendi. Kwa hivyo unafika mahali ambapo mwenyewe unaanza kunenewa na shetani, unakubaliana naye. Unasema ai shetani. For the first time umesema ukweli, shetani, Satan. Shida yake, chanzo chake ni complaints. Wacha tupunguze complaints katika vinywa vyetu. Kulalamika lalamika kila wakati. Sometimes ndio Biblia inasema kwamba let the weak say I am strong, let the poor say I am rich. Kumaanisha kwamba you're not complaining about what you are at that moment, but unakiri what you want to become in future. Yes, kuna uwezekano ni kweli kwamba you don't have enough money for now, but does it mean you'll stay that way forever? No. A day is coming. Wakati wa Mungu waja. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie Mungu, atakutenda wema. Nazungumza na mtu ambaye ulikuwa unahisi umekata tamaa, ulikuwa unahisi umefika mwisho, mpaka umelalamika, umelalamika yako yote, mpaka unafikiria kutoka kwa ndoa yako, unafikiria kuachana kazi, unasema mimi nitaachana hili kanisa. Yaani una complain kuhusu pastor, una complain kuhusu viongozi wa kanisa, una complain kuhusu praise and worship. Yaani you are complaining about everything. When will you comment anything? When will you see ever anything? When will you ever see anything good? Victor, umekuwa mkali. Naam, niruhusu nikwambie tu kweli. Mara nyingi tume waste time nyingi tukilalamika. Tutasema oh hivi hivi na vile, but you know madhara ya kulalamika tu.
Jambo la kwanza ndio hilo, inaweza ika affect your relationship, inaweza ika affect marriage yako, inaweza ikakunyima vitu vingi. Na tukiangalia katika hii context, of course, inaweza ikakukosanisha na marafiki. Complaining inaweza ifika mahali ikakufanya ukakuwa na low self esteem, ikafika mahali ikakufanya uka give up in life. Complaining, kule complaining kila wakati, unafika mahali unafikiria kwamba you made a mistake in whatever you did, you made a mistake. Complaints inakupeleka pale. Kwa hivyo please, naam, na tukizingatia context ambayo tumesoma, wacha niseme tu yale ambayo unasikia nikisema. Tukizingatia context ambayo tuko nayo, do you know there are people, kabla niende pale, there are people who complain even about their body. Mpaka mtu hajaijikubali, anaona Mungu ni kama mimi hakuniumba akitaka. Kwa nini nikae vile ambavyo nakaa? Si ningekuwa mzungu, ningekuwa na nywele kama ya Wahindi. Unaona mtu yani kitu kama hicho kinakukosesha usingizi. Anyway, tukirudi katika context yetu pale ambapo tulisoma kuhusiana na wana wa Israeli, naam, akasema kwamba ukisoma mstari, wacha some 14 and 15, Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Mstari wa 15, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Wow. Do you know, kucomplain kunafika mahali ambapo kuna kufanya ukuwe stagnant, kuna kufanya ukose kuendelea mbele kimaisha. Kule kucomplain kuna kufanya ukose kuendelea, yani you remain at the same level. How? Waangalie wana wa Israeli walifika mahali wanaanza kulalamika, wanasumbua Musa. Unajua wangekuwa na ule samahani kidogo wa mafua. Naam. Wangekuwa na ule umoja wa kufika mahala ambapo wanamwambia Musa, Musa tufanyeje? Hapa tumefika kimeumana. What should we do? Mungu anasema tufanyeje? Do you know it could have taken them a very short time. Lakini walipokuwa wakinungunika mpaka Musa badala ya kusikiza Mungu, kiongozi wao badala amsikize Mungu, ikabidi awasikize kwanza. Anapowasikiza kumbe they are wasting time. So kunungunika leads to a lot of time wastage. Time wastage. Kwa nini? Kwa sababu wanakaa pale wananungunika, inabidi awasikize. Huyu anasema ungetuacha tufie kule. Oh, ah. Huyu anasema tulikwambia. Oh, na imagine chaos ambazo zilikuwa pale. Musa ndio huyo ametulia. Wakishamaliza kupiga panganga zao, wakishamaliza kupiga hizo kelele, Musa akauliza, Mungu akamwambia Musa, fanya nini? Mnafanya nini? Mstari wa 15. Acha nisome pale. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanilia? Acheni kulialia. Fungueni macho muone njia nimeifanya katika bahari ya Shamu. Wow. Yani of course akaifanya njia, akamwambia chukua fimbo, fanya hivi, akamwelekeza vile atafanya na akajua what to do. You have the solution. You have all it takes to be what you want to be. The solution that you need is in your hands. Shida ni bado lalamika, ndiposa huoni hiyo suluhisho. Wengi hatuoni suluhisho kwa sababu tumebaki kwa kunungunika tu. Yeah, kulalamika tu. Oh, ah. Tusi tunalalamika kila wakati. Huyo pastor ambaye unatarajia kubariki na ndio unalalamika kila wakati kumuhusu, will he become a blessing to you? No. The anointing you don't respect will not have any effect on you. Haitakusaidia kivyovyote vile. Kwa hivyo basi ni vema tuache manunguniko. Sisemi kwamba tusifike mahali tuseme reality vile mambo yalivyo, lakini wakati mwingine pia usikuwe ni kila wakati. Ongea faith, talk faith. Kitu ambacho kiko ndani mwako, kile ambacho unatamani Mungu akutendee, ongea kwa imani. Na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini kile ambacho nahisi kujuza ni kwamba huyu Mungu ni mwaminifu. Wacha kulalamika, madhara kumalalamishi. Wengi wetu tumekosa kusonga level nyingine. We've remained stagnant simply because panganga, mdomo, kulalamika tu. We are never positive. Mungu atusaidie kwamba tuache kunungunika. Kunungunika kunafanya tukwame level moja. Mbona usongi katika level nyingine? Kunungunika. Mungu nisaidie, nisiwe kunungunika tu, bali nikutazamie, niweke imani yako kwako na nikutumainie kwa yote, na najua utanishindania kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion this morning in Jesus name. Tuendeleze hapo kesho. Nahisi kuna mambo zaidi pale ambayo tutahitaji kuchambua zaidi, lakini zaidi ya yote, na popote pale ulipo, usikate tamaa, tumainie Mungu, usicompromise, mtazamie Yesu, atakuwezesha kwa yote. Na zaidi, toa utamu, toa complain kila wakati kwa mdomo wako, utoe, tema, pa, pa. Achana kulalamika kila wakati, na Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kuna mtu analalamika tu kuhusu, hata mwingine analalamika kuhusu BHB, mwingine analalamika kuhusu mwingine analalamika kuhusu sijui kanisa. Tumtumainie Mungu. Ndio, talk about the reality at times, but Don't be complaining every other time, because kucomplain kila wakati kuna mambo mengi inakuzuia. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tuendeleze hapo kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nikumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, kunipigia simu, tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika, ama wasema kwamba ningependa kupa kikombe cha chai, basi nambari ndio hii, waweza kutumia pale, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, nambari yetu ya simu ama nambari yangu ya kibinafsi ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza nipata kwa nambari hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Toka kwangu hapa VMM, nakukumbusha hivi, naomba hivi please, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share kwa status yako. Alafu hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, sema amen na ujumbe wote ambao unao kwa ajili yangu, na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala, shalom and God bless you. Bye bye.